Kwa jina naitwa Khalifa Pius Pinon, ila jina la sanaa natumia Black Pengo. Maisha yangu kwa ujumla, mi nimezaliwa Kigoma, nimeishi Kigoma, nimesomea Kigoma, ila kuna changamoto zilinifanya nikatoka Kigoma. Yeah. Mi dingi yangu alikuwa anauza, babangu mzazi alikuwa anauza kiwanja cha familia yetu. Walitengana na maza ni gani, lakini alivyotengana na maza akawa anauza kiwanja cha familia. Mimi nikamwambia dingi bana, kata basi, uza huku hapa, acha. Ilikuwa mshike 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 make mpaka nilitaka kuvunja nyumba yake. Yeah, kwa sababu atauzaje sasa mali? Kuna wadogo zangu, wapo wadogo zangu. Kwa hiyo kitu ikafanya mimi nikatoka Kigoma nikaenda Dar es Salaam, na Kigoma nikapachukia kabisa. Dar es Salaam nikakutana na, nikajifanya kwanza, nikajifanya yenyewe Sharukani. Nilijifanya Sharukani yenyewe, nikakutana na Priyanka Chopra. Kutana na Priyanka Chopra alinipa kweli mambo fresh, kanipa na mtoto. Lakini sikujua alipenda nini kwangu kwa sababu nilivyopata ajali nikatoka meno na ye akapita hivi. Alipita hivi. Yeah. Ajali ilitokea vipi? Ajali ilitokea nilikuwa nimetoka kupata kamnyweso. Unajua si ni watu wa kamnyweso sana. Sio ni watu wa kamnyweso. Kwa nimetoka kupata kamnyweso bana, niko na bike yangu puu. Sijui niligongwa na nini, sijui niligongana na nini, mimi nikajikuta niko chini. Yaani hata nikikwambia nikuelezee kwamba nilipishana hivi, nikapishana hivi, nikapata ajali hivi, nikajicontrol hivi, ni uongo. Wewe elewa tu nani? Wewe elewa. Ila mimi nilikuja kupata ajali moja mbaya kwa sababu ya pombe. Chini nikazima. Wakaja marafiki zangu. Sasa kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Sulemani, Sulesh. Sulesh alivyoniona, yeye anacheka mapengo. Anacheka meno imetoka. Anambia Black, mbona unatema meno, unatema mate mengi? He, na mimi nikiangalia kweli mate natema, lakini mimi vitu ambavyo nilikuwa naangalia kwanza, nakagua vitu vya msingi kwa mwanaume ambaye yuko hashpa. Nilikagua kwanza miguu, nikatikisa iko papili, kiuno kiko hash papi, mikono nikatafuta sasa huko kwenye masadukenke ni gani masadukayo. Ase nilikuta masadukayo kadhaa ameenda kuzurula mahali fulani ambao hata sijui alienda kuzurula wapi. Sasa nikamwangalia huyu chali anacheka meno. Je, nikimwambia huku kwenye changamoto ni changamoto? Sasa anaweza kafa tu na pressure kwa sababu atacheka mpaka afe. Yeah. Nikaangalia changamoto nikakuta zimepungua kichele, sababu kuna moja ilienda kuzurula. Hapo ndo niliamini kuna viungo vingine vinatoka kwenye mwili wa binadamu vinaenda kuzurula mahali mahali fulani. Mara unakuta kimoja kipo kwenye figo, unakuta kingine kipo kwenye maini. Is automatic man. Nimekaa wiki mbili bila changamoto moja. Nilimuuliza dokta, vipi ukiwa na changamoto ambazo hazijaenea, hizi masadukayo ni gani hazijaenea vizuri, unaweza kugeti mtoto kweli? Dokta akanambia hiyo changamoto ni changamoto. Kwa hiyo kuanzia pale nilipopata ajali mpaka siku sadukayo linarudi, mimi stress ni hapa moyoni. Yaani siwazi meno, siwazi chochote, nawaza sadukayo man. Na siku sadukayo imerudi nilikuwa niko bafuni. Nilisema imerudi. Nikasikia majirani, imerudi nini? Nikamwambia sadukayo. Akasema paviliashi. Na kilichonitoa bongo ni la mama. La mama alikuwa na mafekeche kwa sababu toka ilipotoka meno tu. Toka ilipotoka meno tu, changamoto ndani, changamoto ndani, changamoto ndani, stress. Unajua kuna muda bora uishi na nafsi yako ukiwa na amani. Yeah. Nikamwambia pita hivi, na yeye akapita hivi. Kutokana nishakuwa mapengo, ni mapengo, Kwa sababu ni mapengo nani? We, yalikuwa ni mapengo, sio ni decoration. Yalikuwa ni mapengo. Akasema sasa mimi nasepa, nikamwambia papili. Akapita hivi. Nikamwa zangu kutoka Dar es Salaam nikahamishia makazi yangu Chuga. Chugastian man. Yani mpaka sasa hivi mimi ni Mchugastian yenyewe. Shanunua hadi uraia. Shanunua uraia nene. Yani mimi ni chalia ya Chuga, we chali. Nilizaliwa Kigoma ila mimi ni chalia ya Chuga. Okay. Tulipofika Chuga, life yangu ilikuwa so hard. So hard. Kwa sababu ninakuja kuanza begin mahali ambao sijategemea kwamba nitaanza life yangu, lakini ndo nimekuja kuanza hustling hustle. Nikakutana na ankoli yangu Msosa mwenye Comedy 255, nikaa naanza kwenda kuperform. Ilikuwa inafanyikia Scarlet Shoppers House, nikaa naenda kuperform pale. Ni passion ambayo iko kwenye moyo wangu, kwa sababu nilipokuwa Dar es Salaam nilikuwa nisha give up kila kitu cha sanaa, lakini nilipokutana na Msosa moto uliwaka, yani moto ililipuka. Nikaanza kufanya mziki kwa sababu ndo passion yangu, na ankoli akanambia mimi nataka usifanye mziki tu, mimi nataka ufanye na comedy, kwa sababu kwenye industry, yani mimi ukubwa wangu na makucha yangu yapo kwenye comedy. Kwa hiyo ukifanya comedy watu watakuwa ni haraka sana kujua what you doing. Na mimi nikamappreciate kwa sababu nilibelieve kichwa cha ankoli, niliappreciate kichwa cha ankoli. Tumeteseka sana. I say tumeteseka sana. Yeah, tumetembea kwa mguu sana. Mahali ambao ni ya kupanda toyo sisi tunatembea ya mguu. Tumepita kwingi, platform nyingi tumeperform. Tumeperform kwingi mpaka kwenye ubalikio. Yeah, wewe ukiwa na ubalikio piga simu, sisi hatuna kwere. Ankoli ni MC, msanii wake yuko pembeni, haina kwere. Kwa hiyo yani Msosa ni mtu ambaye ana future. Yeah, ana future na talent za watu in short. Yani wewe una talent, una kipaji. Haijalishi una kipaji cha comedy, una kipaji cha uigizaji, una kipaji cha music. Ukibelieve kichwa cha Msosa, ase. Mimi nilibelieve na sijaleta mambo ya yeye cause niliona kuna mwanga, kwa sababu macho ninayo yalitoka mapengo, sio macho. Na leo iko Hushpuppi, iko Hushpuppi. Wewe fikiria kwenye show ya Churchill show ya Churchill ilikuwa audition ni usiku wa Christmas, kesho yake, yani ni leo Christmas, kesho yake twende kwenye audition. Tumelewa, tumewaka. Ankoli amelewa kwa kina Soka, Msosa alilewa kwa kina Soka, mimi nimelewa na Kojua. Lakini amekuja asubuhi akanikuta mimi nishasahau, ananiambia Black, twende kwenye audition. Ndo kwanza anaanza kuamka, anasema kwenye audition, twende kwenye audition, kwenye audition. Audition gani? Ya Churchill show. Kasema ni Hushpuppi, tukajiandaa pale, bado tuna hangover man. Tukaenda kwenye audition because ni passion ambazo zipo kwenye mioyo yetu. Tukaenda kwenye audition, tukaperform, majaji wakakubali kitu ambacho tunakifanya. Yeah, walikubali kitu ambacho tunakifanya. Yeah. Wakasema twende kufanya rehearsal, na kweli tukaenda kufanya rehearsal. Mwisho wa siku time ikafika ya performance, tukaperform. Kwa upande wangu mimi sikutegemea kitu ambacho kilitokea. Yeah, sikutegemea. Ni sanaa, ni sanaa, ila sikutegemea kitu ambacho kilitokea. Hadi now sometime naona ni ndoto au ni really. Sometime naona ni ndoto au ni really, but ni really.
Hii klabu mambo ya mapambo.
Na hii yote ni kwa sababu ya mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, RC Paul Makonda, kwa sababu hii combination yote ni yeye tu. Angalia decoration sasa hivi, mimi nacheka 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 na smile, my smile back again cause why? RC ni mheshimiwa ambaye anahitajika. I swear to God. Kwa hiki tu ambacho kinaendelea Chuga, we kama huna macho, asiendelea kufumba macho. But ni puppy hash, ni hash puppy, na this is hash puppy ya Makonda. Hii ni hash puppy ya Makonda. So another